Nam, wakati umetaaradad, msikilizaji popote ulipo, bila shaka kipindi hewani ni Jukwaa la Michezo kiletwa kwako nami Bonga Boli Michael Were Muhusia nikinguruma kutoka jijini Nairobi, na kama ilivyo desturi siku za wikendi mambo yetu na viwanjani ama spoti ni jambo la kawaida, na zaidi ya yote tutakuwa tunaangazia gwiji ama lejendari wa kambumbu barani Afrika na hata dunia kwa ujumla. Tunamuita Austin JJ Okocha almaarufu Augustine Azuka Okocha. Alifanya kazi kubwa sana katika masala ya mpira wa miguu kwa faida Super Eagles ya Nigeria na dunia kwa ujumla, ambaye jina lake maarufu la mchezoni ama lakabu ni JJ Okocha, ni maarufu kama JJ Okocha. Huyu alizaliwa tarehe 14 Agosti mwaka 1973 katika jimbo la Enugu nchini Nigeria. Alianza kusakata soka mitaani kama ilivyo kwa miamba wengine duniani na kupata lakabu la JJ iliyomtambulisha na kaka zake ambao ni wakubwa zake kwa maana James na Emmanuel. Mwaka 1990 alijiunga na Enugu Rangers ya Nigeria na kisha kuelekea nchini Ujerumani Magharibi kwa likizo mwishoni mwa mwaka huu. Nakumbuka wakati huo nchini Ujerumani kulikuwepo na mgawanyiko West Germany na East Germany, kwa maana Germany Magharibi na Germany Mashariki, kabla vita vile baridi kuisha. Na ukumbuke kwamba na ndio mwaka ambao Ujerumani ilinyakua ubingwa wa dimba la dunia. Kwa vile soka ilikuwa sehemu ya maisha, JJ Okocha aliriki kufika uwanjani kutazama ligi ya nchi hiyo mara kwa mara, na wakati moja, siku moja asubuhi tu akaamua kuandamana na rafiki yake kwenda mazoezini kwa jina la Binebi Numa, na alikuwa akichezea Borussia Neunkirchen katika harakati za kupata lishe bora. Katika harakati za kutembelea maeneo hayo, mkufunzi wa timu hiyo alivutiwa sana na uwezo wa Okocha na kumwomba arudi tena mazoezini siku ya pili kabla ya kuamua kumpa mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1992. Baada ya nyota yake kuanza kung'aa, alijiunga na Eintracht Frankfurt mwaka 1992 hadi mwaka 1993. Hawa Frankfurt katika ubora wake, JJ Okocha alibahatika kucheza na nyota wengine kutoka barani Afrika kama vile Anthony Yeboah, mojawapo wa wachezaji ambao walitesa kweli kweli, kitovu cha asili yake ikiwa nchini Ghana. Alikuwa center forward matata. Mbali na kucheza na Mjerumani Thomas Doll kwa muda wa miezi 18 akisakata klabuni humo na akicheza mechi 90. Anakumbukwa kwa ukakamavu wake uwanjani, hasa wakati wa mechi kati ya Frankfurt na Karlsruhe. Alifanya mambo makubwa sana, manake alikuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti mpira, manake katika harakati hizo aliumbisha safu ya ulinzi kwa sekunde kadhaa, akiwemo kipa tineja Oliver Kahn. Na ukumbuke kwamba Oliver Kahn kipindi hiko alikuja kuwa kipa bora duniani mwaka 2002 katika dimba la dunia, kipindi hiko iliyoandaliwa na mataifa mawili kwa pamoja, kwa maana Korea ya Kusini na Japan. Bao la Okocha dhidi ya Hahn katika mechi hiyo ilitajwa kuwa la msimu na majarida kadhaa nchini humo na pia kuchaguliwa kuwa la msimu. Wakati mmoja akifanyiwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, Okocha alisema ilikuwa ni njia moja ya kujibu swala la ubaguzi wa rangi nchini humo kwa wale waliofanya mazoea kudharau watu weusi, na nikimnukuu akisema ni njia ya kipekee ya kuwa mbaguzi dhidi yao pasi na kuvunja sheria. Ilikuwa ni kupitia mchezo wa soka. Ilibidi ni wayumbishe tu kwa chenga chenga tu ili angalau wapate kuelewa kwamba hata kule barani Afrika wapo watu wenye uwezo mkubwa, na niliamua kuwayumbisha nipendavyo. Mwaka 1995 yeye Yeboah na Maurizio Gaudino walikosa kuelewana na kocha na kuamua kutembeza kiatu, na akajiunga na Fenerbahce ya Uturuki kwa dau la pauni milioni 1 mwaka 1996 hadi 98. Baada ya muda mfupi, mwaka 1998 alijiunga na PSG ya Ufaransa kwa ofa ya pauni milioni 14 kutoka kwa Wafaransa hao, akiwa mchezaji ghali zaidi kutoka barani Afrika kipindi hiko. Akiwa PSG alikutana Ali Benarbia, Laurent Robert na nyota wa Brazil Ronaldinho, Na kisha kuachana nao mwaka 2000 baada ya kuitumikia kwa misimu minne akicheza jumla ya mechi 84 na kufunga magoli 12.
Mais c'était pas fini. Attention encore à Okocha. Okocha face à Blondeau. Et Okocha, il a dribblé extérieur. Le centre pied gauche. Madar de la tête. Ça passe juste à côté. C'est le quart d'heure parisien. Et ce qui est incroyable, Jean-Luc, c'est que les statistiques...
Okocha akiwa na umri wa miaka 28 na bado katika ubora wake, klabu nyingi ziliwinda huduma zake, lakini akaamua kujiunga na Bolton Wanderers pasi na matarajio ya wengi. Bolton wakati huo ikinolewa na mwalimu mzoefu Sam Allardyce ilichungulia kushushwa daraja, lakini ujio wa Okocha ukawa mwarobaini maalum iliyoiwezesha kutoa ushindani mkali dhidi ya wapinzani. Alijenga muunganiko wa kipekee na baadhi ya wanandinga wakakamavu kama vile Simon Charlton, Anthony Barnes, Mike Whitlow na Mfaransa Youri Djorkaeff, akifunga magoli 7 na kuisaidia timu hiyo kuepuka shoka la kushuka daraja kwa tofauti ya alama 2 ilipomenyana na West Ham United. Okocha alikuwa kipenzi cha wengi na chukio la wachache. Kushinda au kupoteza dhidi ya Okocha ilikuwa raha pande zote tu, kutokana na jinsi alivyodhibiti na kukokota mpira kwa kasi na ujuzi mkubwa. Alionekana kupenda kazi yake dimbani.
Well, watch this move. Look at this inside, outside. Oh. Golding has no clue where he's going.
Slips it ahead. Okocha takes it from Lawal. JJ. Okocha with a cross.
Okocha is the man. Look at this move here on Colding. Terrific canoe.
Ni mtu mwenye kimo cha wastani na amesindilia kwa misuli, miguu yenye matege iliyomwezesha kuwa dhabiti na kuhangaisha wapinzani, akileta raha jukwani kwa wote. Alitumia maarifa uwanjani kwa kuwapiga chenga waliodhubutu kumpokonya mpira, akitoa pasi zenye uhakika na uwezo wa kutumia miguu miwili kutegemea na tafsiri aliyofanya kichwani, akipiga makombora kwa nguvu na kwa kulenga shabaha. Ndiye mtaalamu wa kupiga hikabu ama frikiki ukipenda mipira iliyokufa wakati majukumu yalipotimia dimbani. Si ajabu mashabiki wa Bolton wakamuita ama kumtaja kuwa so good that they had to name him twice. Yaani JJ ni mzuri kiasi gani hadi wakaamua kumuita ama kumtaja mara mbili. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza Jukwaa la Michezo kutoka RFI Kiswahili jijini Nairobi. Studioni ni mie Bonga Boli Michael Were Muhusia. Msimu wa mwaka 2004 hadi 2005 Bolton ilimaliza katika nafasi ya 6, JJ Okocha akiwa nahodha akiwezesha kufuzu kushiriki taji la UEFA. Hata hivyo, msimu wa mwaka 2006 mahusiano yake na uongozi wa klabu hicho ilidorora na kupokonywa kitambara cha unahodha, jambo ambalo alikiri kulitarajia baada ya tetesi za uhamisho wake kuelekea Mashariki ya Kati kuteka anga. Mwishoni mwa msimu huo alidinda ama kukataa kurefusha mkataba wake kwa nia ya kuingia nchini Qatar, ambapo alicheza ligi ya nchi hiyo kwa msimu mmoja tu. Ninaungana na nyota wa zamani kwa faida ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars, Musa Otieno. Musa Otieno, unamzungumziaje JJ Okocha?
JJ Okocha mimi naweza muangalisha kama Messi wa Afrika kwa sababu nilimjua Okocha akichezea timu ya Nigeria ya vijana wasiozidi miaka 23 kwa ile timu ambayo ilikuwa imeenda Olympic, alikuwa kwa hiyo timu kwa midfield.
Ndio.
Historia yake ni historia ndefu sana, na ukiangalia zile shughuli alikuwa anapiga pale katikati, nafikiri hakuna timu inaweza taka kukosa kucheza na mtu kama Okocha hapo katikati, kwa sababu wenyewe ni legend wa football, chezea Frankfurt. Historia yake ni kubwa sana.
Ilikuwa kwaje kucheza dhidi yake?
Nafikiri naweza sema kama hao ni kama walikuwa mapioneer wa football Africa, kwa sababu kwa hiyo before tucheze nao, Okocha kwanza alikuwa anachezea Ajax kwa ile academy ya Ajax, na nafikiri alikuwa ameshatengeneza jina sana. Sisi kama vijana wadogo tumejikuja tukapata timu ya Nigeria ambayo ilikuwa na kina Okocha, wakina Kanu, wakina Babangida. Wenyewe kijana mmoja hapo midfielder wetu aitwa Baresi, ndio tulikuwa tumempatia jukumu la kumchukua hapo Mombasa, tukicheza kwa ile kombe ya kwenda Olympic ya USA. Nafikiria ni kijana ambao yuko complete. Passes zake alituonesha yuko kwa level nyingine. Hata hizo miaka zote amecheza timu ya taifa, na vile alipoenda pia Europe kwa kijana mdogo sana, Nafikiri Okocha alikuwa off the football na in the football, ametuonesha enyewe yeye ni legend.
Muunganiko wake na wenzake katika timu ya taifa, tunazungumzia mwaka 1996 kule Atlanta, Georgia, Marekani, Olimpiki. Ulimfuatilia kwa karibu akiwa na Babangida, Amunike, Amokachi.
Nafikiria yeye ni timu, ukiangalia kina Okocha walianza mapema kwa sababu unasema walizidi hizi nchi zingine kwanza. Kama yeye alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa shaanza kuchezea pia huko nje, na ukiangalia combination yake pale midfield, vijana wadogo sana wangetaka sana kucheza mpira wa kulipwa, na yeye alikuwa ashaenda Frankfurt mapema, alianzia Ajax akakuja hapo Frankfurt na alikuwa anacheza timu ya kwanza. So nafikiria vile mimi nasema Okocha ni legend off the field na in the pitch. Mwenyewe alikuwa anacheza role moja kubwa sana kwa hiyo timu ya Nigeria. Hata alipoacha kucheza bado nafikiria Nigerians hawajapata mtu kama Okocha ambaye alikuwa anacheza hapo kwenye midfield. Nafikiri ukiangalia kwa hiyo kipindi amecheza hapo na hizo miaka amecheza, pengine alikuwa amezaliwa Afrika, lakini kama angekuwa kwa Europe, ukiangalia kina Lothar Matthäus ambao alikuwa anacheza defense na kwa Germany, nafikiria Germany at that time akicheza Germany Frankfurt alikuwa anacheza na vijana wakubwa sana. So ni vile tu Afrika haijamweka kwa ile kiwango anafaa kukua. Lazima sometimes lazima tusherehekee pia vijana wetu ambao wamekuja. Because Okocha hata huko nje ni legend. Naam.
Sawa sawa, nikushukuru sana Musa Otieno.
Karibu sana, thanks a lot.
Unaendelea kusikiliza Jukwaa la Michezo ukiletwa kwako nami Michael Were Muhusia, Nairobi tulivu tu, na tunazidi kukueleza kuhusiana na mwanandinga nyota huyu ambaye anakumbukwa sana kwa maana Austin JJ Okocha. Mwaka 2007 alirudi nchini Uingereza, wakati huu akiwajibikia Hull City kwa kujiunga nao kama mchezaji huru na kudai kuwa Mungu alimwamuru kujiunga na klabu hiyo kutokana na misururu ya majeraha na kukosa utimamu wa mwili. Lejendari huyo aliingia dimbani mara 18 bila kufanikiwa kufunga bao hata moja, Hull City ikipanda ngazi ya kushiriki ligi kuu nchini Uingereza kwa mara ya kwanza katika historia yake tangu kuasisiwa mwaka 1904 na kumstaafisha gwiji huyo kucheza soka ya kulipwa. Bolton Wanderers ilipigwa panga na kushuka daraja mwaka 2012, tukio ambalo lilimchochea Okocha kusema kuwa klabu hiyo ilikosa kuweka mipango endelevu kama ilivyokuwa awali. Na tukiangazia ubora wake katika timu ya taifa ni kuwa mzaa huyo wa Enugu atakumbukwa daima dawamu katika historia ya soka ulimwenguni, hasa baada ya Afrika kuipa sifa sufufu Super Eagles ya Nigeria katika michuano kadhaa ya kimataifa. Alivaa uzi ya timu ya taifa mara ya kwanza mwaka 1993 katika mechi ya ugenini dhidi ya wanatembo wa Ivory Coast, Nigeria ikipoteza kwa mabao 2-1, mechi ya kufuzu katika michuano ya dunia nchini Marekani mwaka 1994. Mlinzi Ben Iroha, Chidi Nwanu, George Finidi, marehemu Rashid Yekini, Samson Siasia ni baadhi ya wanandinga hatari waliocheza pamoja na JJ wakati huo. Alitokea kupendwa na mashabiki wa nyumbani wakati wa mechi dhidi ya Algeria, yaani mbweha wa jangwani hawa Waarabu kutoka Afrika ya Kaskazini, akifunga bao la kusawazisha kupitia mkwaju wa madhambi, mechi walioshinda kwa magoli 4-1 na kufuzu kupambana katika dimba la dunia nchini Marekani. Alikuwa sehemu ya kikosi thabiti la Super Eagles kilichotoa ubingwa wa AFCON mwaka 1994 nchini Tunisia na dimba la dunia nchini Marekani walipobanduliwa nje ya mashindano na Italia katika raundi ya pili. Kiungo huyo mshambuliaji alinogesha mchezo katika idara ya kati kwa mafanikio makubwa mno kiasi cha gwiji wa Brazil Ronaldinho kukiri kujifunza kusakata soka kwa kuvutiwa na mchezo wake. Aliitumikia timu ya taifa kwa miaka 14 akicheza mechi 73 na kufunga magoli 14. Okocha ni miongoni mwa wachezaji vijana walionyakua nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1996 jijini Atlanta, Jimbo la Georgia, Marekani, kwa kuibwaga Argentina kwa mabao 3-2. Kikosi kilichojumuisha kipa Joseph Dosu, walinzi Taribo West, Uche Okechukwu, Oparaku na kiungo wakiwa ni Austin mwenyewe, maanake ni kiungo mchezeshaji Sunday Oliseh, Tijani Babangida na Celestine Babayaro. Safu ya umaliziaji tulishuhudia wachezaji kama Nwankwo Kanu, Victor Ikpeba na Daniel Debul Amokachi. Babayaro, Amokachi na Amunike ndio wachezaji walioifungia timu ya Super Eagles wakati huo, huku Claudio Javier Lopez na George Crespo wakifungia Argentina. Ngoma iliyotitigwa katika uga wa Sanford na kuhudhuriwa na mashabiki wapatao 86,117. Baadhi ya sifa zingine zake JJ Okocha ni kuwa alikuwa mchezaji nyota wa Nigeria kuanzia mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 2000, 2002, 2003, 2004 na 2005 na kumaliza wa pili na 1996, na katika mchezaji bora barani Afrika alimaliza wa pili mwaka 1998 na katika nafasi ya tatu mwaka 2003 na mwaka 2004. Ligi kuu taifa nchini England kwamba mwezi Novemba akiwa mfungaji nyota dimba la bara Afrika aliongoza chati ya ufungaji magoli mwaka 2004, huku mwaka 2004 akiwa pia vilevile mchezaji bora wa mashindano hayo. Nikome hapo kwa sasa msikilizaji, manake tayari muda umetupa kisogo katika harakati za kuendelea na taratibu hizi kwa maana jukwaa la michezo kutoka Nairobi. Niite Bonga Bole Michael Were Muhusia, hadi wakati mwingine na kutakia wakati bora.